Michezo na tunaanzia nchini Uhispania ambapo klabu ya Barcelona ya nchini humo inaelekea katika njia ya kupoteza ushindani wake na Real Madrid katika kufukuzia ubingwa wa La Liga, hasa wakati kesho pia itakapokuwa na kibarua kigumu katika mchezo na Atletico Madrid utakaopigwa Camp Nou. Kwa sasa Atletico wapo katika kiwango kizuri wakiwa wameshinda michezo yao yote minne, na mchezo huo unaelezwa utakuwa mgumu zaidi kwa Barca ambayo imekuwa ikisuasua. Wakati hayo yakitokea, kiungo wa Barcelona Arthur Melo amesaini mkataba na vigogo wa Italia Juventus baada ya kusafiri kwenda Turin kwa ajili ya vipimo. Ameanguka saini katika mkataba wa miaka 5 kuitumika Juventus, na kwa sasa kinachosubiriwa ni kutangazwa rasmi kesho Jumanne. Kwa upande mwingine, kiungo anayepishana na Arthur kwenda Barcelona Miralem Pjanic pia amefanyiwa vipimo vya Barcelona mjini Turin jana chini ya uangalizi wa daktari wa Barca. Licha ya upepo kwenda upande wa Real Madrid kwa upande wa kufukuzia ubingwa, kocha wake Zinedine Zidane Zizou anasema mpaka sasa wao hawajioni kama mabingwa na kazi bado ipo katika kufukuzia mafanikio hayo. Madereva wa timu ya Mercedes Lewis Hamilton na Valtteri Bottas katika msimu wa mwaka wa 2020 wa mashindano ya magari ya Formula 1 wataendesha magari yaliyokuwa na ujumbe wa vuguvugu la kupinga matendo yenye viashiria vya ubaguzi wa rangi. Hatua hiyo inayofanywa na bingwa wa dunia Hamilton ni kutoa ujumbe wenye nguvu unaoonekana kabisa kupinga ubaguzi wa rangi na kuleta usawa kwa makundi yote ya watu. Timu ya magari ya Mercedes imekuwa ikitumia nembo yake ya kihistoria ya duara lenye mishale ya fedha, lakini kwa sasa inafanya mabadiliko ikiwa ni sehemu ya ahadi yake ya kuboresha usawa katika makundi yote kwenye timu yao. Katika taarifa ya timu ya Mercedes imeeleza kwamba kwa mwaka wa 2020 wameamua kutumia ujumbe wa maisha ya watu weusi ni muhimu pia, ikiwa ni ahadi ya kuongeza usawa katika timu yao na kutoa kauli ya wazi kwamba wanapinga ubaguzi wa rangi na ubaguzi mwingine wowote ule. Mchezaji aliyewekwa katika kiwango cha juu Dominic Thiem ameshinda katika mashindano ya UTS kwa kumfunga mkali mwingine katika tennis Matteo Berrettini kwa 3-1 jana Jumapili na kuweka rekodi ya tatu katika mashindano ya Mouratoglou Tennis Academy mjini Biot, Ufaransa. Ushindi huo wa Thiem unampeleka katika nafasi ya 4 za juu katika ligi akiwa tu ameandikisha makosa 4 Jumapili. Mbelgiji David Goffin alimfunga Dustin Brown aliyekuwa ameumia, ambapo Mfaransa Richard Gasquet alimfunga Corentin Moutet katika mashindano hayo ya UTS jana Jumapili. Na mchezaji mahiri katika ligi ya American Football NFL Cam Newton amesaini mkataba wa kuitumikia timu mahiri ya New England Patriots. Katika makubaliano hayo ambayo yamefikiwa baada ya Cam Newton ambaye alimaliza mkataba wake na timu yake ya zamani, ambapo sasa mchezaji bora wa ligi ya NFL wa mwaka 2015 anatarajia kuendeleza ubora wa timu kama alivyokuwa akifanya mchezaji bora wa ligi ya NFL kwa mara ya tatu Tom Brady ambaye ameihama timu hiyo. Kwa mujibu wa mtu mmoja ambaye anauelewa na mkataba huo, ameeleza kwamba hali ambayo inaelekea kutokea katika mkataba huo ni kumfanya Cam Newton awe bora kabisa ndani ya timu hiyo. Mtu huyo alilieleza shirika la habari la Associated Press. Mkataba huo wa mwaka mmoja una thamani ya mpaka dola milioni 7.5 pamoja na marupurupu mengine, kwa mujibu wa mtu huyo ambaye hakutaka kutambulishwa kwa sababu hajapewa ruhusa ya kuzungumzia mkataba huo kwa umma. Msemaji wa timu ya Patriots amesema kwamba timu hiyo haina chochote cha kutangaza mpaka hapo jana Jumapili usiku, lakini shirika la habari za michezo la Marekani ESPN lilikuwa la kwanza kutangaza habari hii. Ni hayo tu katika michezo. Shukran kwa kuwa nami.